Ya kwamba sasa tume ya uchaguzi imetangaza ya kwamba wananchi wajiandikishe katika mambo ya kura. Mnajua ya kwamba kura ndio inatengeneza serikali. Ile kura inapigwa ndio inakuchagulia serikali unayotaka, ndio inakupatia mbunge, ndio inakupatia MCA, ndio inakupatia governor na senator, na kura ndio inakupatia rais ambao unataka. Nataka kwa hivyo kuwasihi wananchi wote wa sehemu hii ya Kangema na Murang'a kwa jumla na Kenya kwa jumla, kaunti zetu zote katika taifa la Kenya, maeneo ya ubunge yote katika taifa la Kenya, wananchi ambao hawana kura, ambao wamefikisha miaka, wajisajili kama wapiga kura, kwa sababu nchi yetu inaongozwa kwa njia ya kisheria, na ili uweze kujichagulia kiongozi unaomtaka lazima uwe na kura na lazima uwe na kitambulisho. Kwa hivyo ninawasihi wale ambao mnajua vijana ambao bado hawana kura, waambie ya kwamba sasa uandikishaji wa kura umeanza. The voter registration process is on. I urge all of us to get registered so that we can elect the leaders that we want, the leaders we desire. Without a vote, you cannot determine the leadership of your country, the leadership of your constituency. Ya mwisho, vile nimesema, tunakazana kuleta mambo ya maendeleo. Kuna yale tumefanya na kuna yale bado yanangojea, kwa sababu kazi ya maendeleo iwezi isha na mwezi moja, iwezi isha na mwaka moja. Hata wale walitutangulia kuna yale walifanya, sisi kuna yale tutafanya, na wale watakuja nyuma yetu pia kuna kazi watafanya. So it is never enough. I want us to be patient. I want us to be understanding. Na wale wanakosoa serikali, sisi tunataka tukosolewe. Mahali hatufanyi vizuri, correct us, help us to improve, because we are human and leadership is a human enterprise. Hatukatai kukosolewa, lakini tukosolewe kupitia haki. We must be corrected with facts, not through lies, not through misinterpretation, not through telling people things that are wrong and things that are not factual. Mimi nikisema tunajaribu kudhibiti uchumi, ninatoa ushahidi. I give evidence. We are saying because in 2022 fertilizer was 7,500 and today is 2,500. That is the evidence of a better economy. We are saying because coffee was selling for 60 shillings, today it is 180. That's why we are saying the economy is improving, because the price of coffee has moved from 60 to 180, that to 150. That is the evidence. Those who are correcting us, give us the evidence. IMF has said the economy of Kenya has moved from number 8 to number 6 in Africa. That is the evidence. Those who think the economy is not doing well, give us the evidence. Don't make allegations without the evidence. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Naomba tumalize kwa wimbo wa taifa la Kenya, na Mungu awabariki, lakini msiende mbali. Tukimaliza wimbo wa taifa, huyu Kihongi na Betty watarudi hapa ndio wawaambie namna hii namna hii vile tutaendelea hapo mbele. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni two term si two term. Kangema hoye! Kangema ni two term, Kangema ni two term ya ukweli, kana ni maeni nema two term. Nionyesheni wale wanasema ni two term, two term, two term, two term, two term. Nikisema harambee, museme two term na munionyeshe kama you mean it. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki. National Anthem.